I hope kwamba kila mtu anapata kile ambacho anachokipenda na ndio maana ukaichagua hii hapa Mcheza Kwao kwa sababu inaipenda. So amini kwamba tano za kutosha zirudi kwako kwa kutuchagua, kwa sababu naamini tuko wengi sana, la kama umetupa tano zetu sisi na sisi acha tuzirudishe kwako. Edo Fabian, hii ni Mcheza Kwao straight out kwa Star TV. Karibu sana popote ulipo, uje tuzungumze, alafu uje tupige story nyingi sana vile vile. Nimekuwa nikipokea comment nyingi sana kutoka kwa watu. I say, huyu mama yuko wapi? Anafanya nini? Mbona tumuoni long time sana? Tunamwona sana katika masales namna gani anafanya vitu vikubwa sana. Tuje basi tusikie stori zake. Nikasema kama boss umenituma, mimi mfanyakazi wako nibishe ni nani? Karibu sana. Leo niko naye tunapiga naye story huyu hapa. Grace Mapunda ndo limekuwa brand name yake ambayo inasababisha maisha yaende na ulimwengu na dunia kiujumla imtambue. Sanaa ndo imekuwa kodi yake kubwa sana ilomfanya aweze kupata ule maarufu. Grace Mapunda, karibu sana bana Mcheza Kwao.
Asante, nashukuru.
Unapendelea kiitwa dada au kiitwa mama? Kwa sababu kote unaenda.
Mama.
Unapendelea kiitwa mama ndo una enjoy zaidi.
Yeah. Yeah.
Vipi kwa wale ambao wanakuchukulia kama dada?
Humzuii mtu kile ambacho anafikiri na kile ambacho anapenda yeye kukifanya.
Unaamini kwa nini wewe unajiona ni mama lakini watu wengi wanakuchukulia kama dada?
Nafikiri ni muonekano. Unajua ukijipenda vile ilivyo, utajiweka vile itakavyokuwa.
Inawezekana karakta ambazo unacheza zinaweza kuwa ndio sababu.
Kwa mtazamo, kwa sababu mara nyingi mtu anachokiangalia anahisi ndivyo kilivyo.
Swali gani ambalo huwa unaulizwa sana kwenye interview zako unazofanya?
Maisha unayoyacheza kwenye TV, uraiani watu wanachukuaje? Unasumbuliwa sana?
Kwa ambaye asiyejua maisha unacheza kwenye TV, hebu tuyatize maisha gani ambayo unacheza kwenye TV?
Mimi ni jina langu Grace Mapunda, msanii wa filamu nchini Tanzania na pia ni mshiriki wa tamthilia pendwa inaitwa Huba. Nashiriki kama Tesa, mama mmoja ambaye hana maadili ya Kitanzania tuseme. Anapenda kuruka na vibenteni, ni mama ambaye mwenye tamaa sana, anapenda kuchukua mali ambazo si zake, yuko radhi kuua ili mradi tu amiliki mali hata kama si zake. Na vile vile nashiriki katika tamthilia kupitia hapo DSTV, nashiriki tamthilia nyingine inaitwa Nyavu. Nacheza kama Shani, mfanyakazi wa ndani mwenye siri nzito sana. Kwa hiyo hii tamthilia ya Huba watu wengi wananichukulia Grace anacheza kama mama fulani.
Yeah.
Unajua kabla sijawa Huba nilikuwa nacheza kama mama ambaye anatoa sana machozi. Na watu wakanapata maswali hata nikikutana nao. Ulishawahi kufiwa? Ulishawahi kuondokewa na mtu wako karibu sana? Kwangu nafurahi kwa sababu nafikiri kwamba kile ambacho nakifanya unahisi ni kweli, nawakilisha kile ambacho mimi napewa. Lakini kufiwa kusababisha mimi nikawa nalia muda wote? Hapana. Watu wengi wamefiwa. Nataka kuniambia kwamba kila siku utakuwa unafukua maiti ili uweze kulia? No. Mimi nikipewa script navaa ule uhalisia ambao naambiwa nicheze na kufanyia mazoezi nikiwa nyumbani popote pale. So mwisho wa siku nawakilisha ipasavyo.
Speaking of kulia, ni sio kitu ambacho kila mtu anaweza akakifanya. Mimi najua hapo Grace Mapunda tamu hapa nikikwambia lia unaweza ukalia vile vile. Huwa inakuchukua muda gani au mazingira gani yanakuchukua kiasi kwamba tunapokuwa kwenye scene unaweza ukatoa machozi?
Kwanza niseme kitu kimoja kwamba sio kila anayelia anaweza akamvutia mtu naye pia akalia. Hata wewe una uwezo wa kutoa machozi, lakini inawezekana usinishawishi kilio chako mimi nikapatwa na huzuni. Hakuna sini ambazo nikikabidhiwa script alafu nikaambiwa kwamba kuna machozi ndani yake, hata walionizunguka wanajua, ndio sini ambazo zinanikondeshaga sana. Nitafanyaje kumconvince yule ambaye ananiangalia akahisi kile ninachokifanya ni kweli? Na kwa nini kina mama nikutana nao asema, yani kwa nini unasababisha mimi jana nikalia? Kwa nini unafanya hivyo? Kwani imekutokea kweli? Huwaga inanichukua muda sana kuvaa huo husika. Na hata nikiwa na shoot sio kitu cha kawaida kusema kwamba eti action na mimi nikatoa machozi. Lazima niivae ile character. Unajua mwili unapoingizia hisia. Tena tuzungumzie mapenzi. Huko kwenye hisia ya mwili ndio maana utahisi kufanya hicho kitu kwa vizuri zaidi.
Yeah.
Na sawa sawa na kulia ya kwamba hisia itoke ndani ndio mwili ucheze.
Scene gani ambazo huwa mara nyingi ukicheza zinaweza zikakuliza sana?
Kulia kama kulia ni uchungu wa ndani. Unaweza ukanipangia simu labda nimefiwa na mtoto wangu. Mimi ninachokifanya namzaa yule mtoto kwenye tumbo langu.
Yeah.
Nasema kabisa huyu Richard ni mtoto wangu mimi. Kwa hiyo Richard wangu ameondoka.
Sawa. Hebu sasa tuashumi ndio Richard wako nimeondoka, alafu tuone vile machozi yanakuja. 1 2 3 action.
Kwa nini?
Nini Mungu? Kwa nini mimi? Kwa nini? Richard wangu, Mungu, Richard nimemzoea, ndio mtoto wangu wa pekee baba. Kwa nini umemwondoa?
Pole mama, pole basi, pole. Tumeona machozi vile ambavyo yanakuja. Tumeona umezungumzia sana tamthilia ambazo hizi zimeonekana kwa sasa hivi yani. Unajua eh? Lakini way back mimi nakuona kipindi hicho na kina Kanumba unacheza nao, unaelewa eh? Na ukizungumzia kina Kanumba unazungumzia ni miongoni mwa zile talent zilizoletwa kupitia vikundi vidogo vidogo vya uigizaji. Namna gani makundi yalikujenga kukufanya ukawa mwigizaji bora?
Nilikuwa natamani sanaa ya zamani ingerudi, sababu zamani mpaka unaonekana, labda tuchukulie ITV, maana ndio ilikuwa michezo inashamili pale.
Yes.
Yaani mpaka unachaguliwa ni kwamba umeshafanya mazoezi takriban kuanzia miaka na kuendelea. Ilikuwa kama mtu ambaye umekuja kusoma. Kwa hiyo mpaka upate certificate yako ndio uende ukafanya mambo mengine na mengine na mengine. Vikundi ni vitu ambavyo vimetusaidia kinidhamu na hata kutupigisha hatua katika uigizaji. Kwa sababu tulikuwa na stage, ukifika kuna mwalimu, lakini pia kuna nidhamu, lazima itoke barua kutoka kwa wazazi ya kwamba ameruhusiwa huyu mtu kufanya mazoezi hapo, ameruhusiwa kuonekana kwenye television. Kwa hiyo kulikuwa na maadili zamani na watu tulikuwa tunaheshimu, kwa sababu si kitu kidogo ukianza kuonekana kwenye TV unaonekana kuna thamani kubwa sana ya.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi imenijenga binafsi kupitia makundi, imenijenga kwa sababu nimejifunza, nilikuwa siwezi chochote. Kupitia makundi niliweza kuigiza, kupitia makundi niliweza kucheza na kamera, kupitia makundi imenifundisha pia na nidhamu ya kazi.
Katika kutoka kwenu kuna mtoko aina mbili katika maigizo. Kuna mtoko wa watu ambao wanaotoka wakiwa na umri mdogo au tunasema mabinti. Hapa tutazungumzia kwa mfano mtoko wa watu kama kina Nyama Yao kipindi kile kama wanakumbuka, watu kama kina Mainda wakati wanatoka, kina Lulu the same wakati wanatoka, kina Johari Johari hawa, kina Tea bado walikuwa wanatoka ni mabinti wadogo, wengine ni watoto kabisa.
Yeah.
Na wewe umekuja kutoka ukiwa tayari mtu mzima, mama mwenye familia. Unaitofautishaje mitoko hii miwili? Mtoko ambao unatoka ukiwa bado mdogo na mtoko ambao unakuja kutoka ukiwa tayari mtu mzima mwenye majukumu katika sanaa ya uigizaji.
Unajua vitu vyote viwili vinakuwa vina changamoto zake.
Okay?
Kwa mfano watu ambao umezungumzia, mimi wote ni watu ambao nawaheshimu katika industry ya uigizaji, sababu ni watu ambao nimewakuta mimi.
Yeah.
Mimi sikuanza kipindi hicho. Yeah, mimi nimeanza baada wao yani ndani ya miaka 5, 8, 6, 10 mimi ndo naingia. Lakini tukimzungumzia mama sasa, huyu mama changamoto iliyopo mbele yake ni kwamba ni mama tayari ana majukumu yake ndani ya ndoa, alafu una familia. Ugawanye muda wa kwenda mazoezini hiyo saa 8, urudi saa 12 au saa 1, saa 2 urudi nyumbani.
Yes.
Lakini hapo hapo kuna mume nyumbani anahitaji maandalizi yako kama mama.
Kama mama.
Alafu wewe ndio unaingia pale saa 2 uanze kumhudumia mume. Alafu unamwambia kwamba nakwenda mazoezini. Unajua sanaa ya zamani ilikuwa haitambuliki.
Yeah.
Yaani mtu kumwambia nakwenda mazoezini, alafu akakuangalia takriban miaka 3 hakuoni popote. Kwa kweli ilikuwa changamoto kubwa sana sana ya zamani. Kubwa, hususani kina mama. Mimi nafikiri asilimia kubwa kina mama ndoa zao zilisheki. Na sio kusheki, zingine kabisa ziliweza kukatika. Na wengine kutokuelewana na familia.
Ishatokea kwako?
Kwangu hapana.
Hawa mabinti ambao nazungumzia au vijana ambao wanatoka wakiwa katika umri mdogo, huaga especially wadada, wanakuja wakifika umri fulani wa kuingia kwenye umama, huaga karia yao ya sanaa inaishia pale, na wengi ambao wanaendelea wanakuwa wanaendelea, lakini si kwa kasi ile ambayo waliotoka nayo huko. Alafu pale mnapokuja nyinyi sasa generation mpya ambayo mnaibuka katika uigizaji kama wamama, waga mnakuwa mnakuja na nguvu kubwa, alafu nyinyi mnakuwa mna safari ndefu sana kuelekea huko ambapo mnapoelekea. Unadhani kwa nini hawa wanaotoka chini safari yao waga inaishiaga hapa kati, then nyinyi mnaoanzia kati safari yenu inakuwa ni ndefu kushinda hao?
Huwaga napenda kuzungumzia kitu ambacho nakionaga kwa macho.
Yeah.
Hususani kwa upande wa mabinti, ni kwamba mabinti wengi wanatamani kufanya sanaa, lakini tukizungumzia sanaa hapo katikati wanakumbana na vitu vingi. Naizungumzia sanaa ya zamani, kama ninavyosema, wengi walikuwa hawajui kwamba mbele inakokwenda ina kitu gani.
Yeah.
Walikuwa hawana huo mwanga. Laiti kama wangekuwa na jicho la pili, La kuona hii kwangu mimi ni kazi. Kazi ni kitu ambacho nitakilinda katika maisha yangu, ni kitu ambacho kitasababisha mimi nifanye mahitaji yangu kupitia hii kazi ambayo naifanya. Lakini zamani tulikuwa tunaitafuta sanaa kwa nguvu zote, lakini inayayuka kwa muda mfupi. Kwa maana mtu haoni mwanga wake, kesho yake ikoje. Kwa maana akimpata mtu ndani ya mahusiano, hata kama akimwambia acha kazi yako, yuko radhi kuacha, kwa sababu hajui kwamba anafanya sanaa kama kazi.
Ikoje?
Anaona kwake anafanya sanaa kama kiburudisho, kama ile mimi nikionekana nitakuwa mtu fulani katika mtaa wangu au labda katika nchi yangu.
Na kama mdango utakuwa mzuri.
Na kama nitafanya vitu fulani basi vitanisababishia kupata manufaa kupitia hiki ambacho nakifanya. Na ndio maana ukija kuangalia mabinti wengi wameporomoka kupitia hapo. Aidha alipata mume akaolewa, akazalishwa, akaachwa. Aliingia kwenye mahusiano akaambiwa chagua vitu viwili kati ya sanaa yako na ndoa, akaacha.
Yeah.
Yaani hivyo vitu ndio ambavyo vimepelekea mabinti, yani mabinti wengi
Hiyo hata Davina alishawahi kunipa mkasa unakuta.
kufeli katika kile ambacho anakitafuta katika maisha yake.
Okay.
Kwa hiyo sasa wakishakaa kurudi tena katika ile namba, hapo kuna kazi ya ziada. Yaani uache kazi, ufanye kazi ili kuirudisha ile namba yako ya zamani, kwa sababu kadri unavyokaa kuna wengine ndivyo wanavyochipuka.
Na ili kazi iwe kazi.
Yeah.
Ilikubidi uache nini ili ufanye sanaa?
Mimi kiukweli kabisa katika maisha yangu mimi ni mfanya biashara ndogo ndogo, na sisemi kwamba nimeacha kwa sababu nifanye sanaa, kwa sababu hicho nilichokuwa nakifanya ndio nilichokuwa natunza familia yangu, hicho nilichokuwa nakifanya ndio ilikuwa kunasababisha mimi nisonge mbele katika hatua zangu. Kwa hiyo sikuacha chochote kufanya sanaa, bado naendelea na shughuli zangu ndogo ndogo na bado nafanya sanaa. Kwa sasa uigizaji hata ukiniuliza ndio unanipatia kipato cha kutosha, na biashara itakuja juu yake kuongezea.
Sasa hivi una tamthilia zaidi ya mbili ambazo mimi naziona na nazifahamu kwa haraka haraka, umezungumza hapo zinaruka. Na sehemu nyingi sana nakuona kwenye movie nyingi. Unadhani hiyo inatosha kutudhihirishia kwamba sasa hivi wewe ni miongoni mwa waigizaji bora wa kike ambao wanatazamwa na kutafutwa sana?
Kwangu nitasema ndio. Ubora ni ushindani wa kazi.
Okay.
Leo ukiniambia Grace unafanya vizuri, mimi nitasema ndio na mashabiki wangu vile wanavyoona. Lakini pia nitaona kwamba sasa hivi nimepiga hatua kulingana na zile kazi ninazopokea. Right, kama ningesema kwa tamaa nifanye kazi kwa tamaa, sijui kama ningekuwa na muda hata wa sasa hivi mimi kunioji. Kwa sababu hata marafiki zangu wanajua mimi napokea kazi nyingi sana. Sana zaidi ya sana. Naweza nikasema kuliko miaka yote. Na si kila kazi naifanya.
Sasa hivi unachagua Grace wewe.
Naangalia ifikie muda iwe hivyo. Yaani ifike muda uone thamani yako. Ifike muda useme kwamba hii nitacheza kwa sababu nataka kwenda mahali fulani.
Yeah.
Lakini usiseme kunapokea kwa sababu nataka mahitaji yangu.
Sasa hivi kwa mfano mimi nataka nikufuate sasa. Tuje tufanye kazi. Scene moja ya tamthilia huchezi chini ya shilingi ngapi? Mimi nataka nije nikatukochi.
Katika tamthilia sichezi kwa seni. Hata movie mimi sichezi kwa seni.
Unalipwaje?
Mkataba wangu unaingia na management yangu inaingia mkataba. Hivyo nalipwa hivyo, lakini kwa sini unanilipaje kwa sini?
Yeah, kuna mtu niliongea naye akasema mimi unalipa kwa scene. Scene moja shilingi kadhaa unanipa nacheza.
Yeah, kweli inategemea.
Mwingine akwambia nalipa kwa episode. Wewe unatumia style gani kujilipa au kulipwa?
Kwa mfano labda una sales yako, sales yako labda ina season 3.
Okay.
Lazima tukuulize nashiriki mimi kwa season ngapi? Kwa sababu huwezi kuniingiza mimi kwenye sales yako kwa sini mbili.
Uchezi.
Kwa sini mbili. Hiyo ni sales kwa sini mbili. Lazima nitakuua sana. Kwa nini uliniweka kwa sini mbili? Yaani lazima nitakuua sana.
Swali langu bado unazunguka Grace Mapunda. Nataka nijue wewe unachaji vipi yani?
Hivi
Unajua kuna watu wanakuangalia sasa wanataka produce movie zao wanakuhitaji. Unachaji vipi?
kwenye movie inajulikana, mi movie moja mara nyingi movie ukiniita kwa sababu sina nani, sina sini, movie moja ukinishirikisha mimi nacheza kwa milioni 3.
Yes.
Movie moja.
Milioni 3. Movie moja.
Moja.
Tamthilia kwa mfano ina episode kama 9, amini ina yes, ina season kama 9 hivi labda.
Tamthilia season ni hela ndefu.
Huba ina season ngapi?
Huba sasa hivi nina miaka takriban kama sio 5 wa 6, bado niko kwenye Huba.
Ushakula hela isiyopungua shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
Nimefanya mambo, siwezi kusema pesa ni shilingi ngapi, lakini nimefanya mambo mengi sana kupitia hiyo tamthilia.
Sawa. Hapa inaitwa Mcheza Kwao ya kwangu Edo Fabian pamoja na Grace Mapunda, miongoni mwa wamama ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi katika kiwanda cha filamu, especially katika masuala ya uigizaji, lakini katika filamu kule ndipo ambapo talent na kipaji chake kilianza kuchanua, then tukakipokea. And time hapa tunavyozungumza mimi na wewe tuko naye miongoni, anafanya vizuri. Kila tamthilia itakaonekana sasa hivi, kama sio ya kwanza ya pili utamuona. Kila filamu kama sio ya kwanza ya pili utamuona. So anafanya vizuri by the way, ndio maana tukamtunza kwa sababu anastahili kutunzwa. Wewe ni miongoni mwa masingomaza. Umempoteza mume wako zaidi ya miaka 20 iliyopita, right? Niko sawa?
Yeah.
Unadhani kuwa singomaza kunaweza kumerahisisha wewe kuweza kucheza sini zako za kishuga mami labda?
Kiusema kweli hiyo kama mume wangu angekuwepo ilikuwa sio kizuizi pia. Ni mtu ambaye anajali, anathamini kile ambacho mimi nakifanya.
Okay.
Ni mtu ambaye kwanza mimi aliangalia ndoto yangu kabla tu. Yeah, akaniambia wewe utakuja kuwa mwigizaji mzuri. Hapo sina ndoto yoyote. Wewe ni mwimbaji mzuri, na kweli nilikuwa naimba kanisani. Lakini wewe utakuja kuwa actor mzuri sana. Mume wangu asingekuwa chanzo cha kufanya hivyo. Mimi ni mwigizaji, kama ni mwigizaji nitacheza karata tofauti tofauti. Nitakuja karata ya kulia, Watanzania wakaielewa vizuri sana. Kwa hiyo Watanzania wengi walikuwa wanajua kwamba mimi karata ambaye najimudu ni hiyo moja tu, kwamba Grace Mapunda, mkitaka mtu akulia Grace Mapunda analea vizuri sana. Unaadhirishia watazamaji wako au na wale mashabiki wako kwamba mimi sina kipawa kimoja. Ndani ya uigizaji Mungu ameniwekea vingi na vingi na vingi. So mwisho wa siku ikafika kwenye tamthilia ya Huba nikaweka kama Mama Vibenten. Nashukuru Mungu kwamba watu wengi wamenielewa sana naifanya kazi yangu vizuri.
Unacheza na vibenteni. Vibenteni vipi mtaani kwenye kukufukuzia fukuzia? Wanakuja lesi mtaani katika uhalisia?
Karne mambo yanavyokwenda na vitu vinabadilika. Kwa hiyo hata kama nisingekuwa mwigizaji, kama mtu mwenye tabia ya kuwa na mahusiano na kina mama, angeweza tu kufanya hivyo vitu.
Nataka uzungumzie general hiyo hali. Tukirudi katika uhalisia kama nchi, kama mji, hiyo hali ikoje, unawezaje kuizungumzia?
Kwanza tu niongee kitu kimoja kama mama, kama mwelimishaji hapa nchini. Kwa karne tulikuwa na hivyo vitu ni vipo, na vijana wengi wanapoteza muda kwa ajili ya kuwaza vitu vya kijinga. Kwangu naona tunawaona baadhi ya kina mama wakifanya hayo matukio.
Yes.
Vijana wengi wanapoteza muda wao kwa kuhisi kwamba nikifanya hivi naweza nikafanikiwa, lakini mwisho wa siku kitu waga kinaisha, na mwisho wa siku anakuwa muda mwingi kaupoteza kwa mambo ambayo hayana msingi. Niwaambie tu, fanya kazi kwa bidii, kila kitu kinawezekana.
Ya nini mimi nikaumize mikono Grace Mapunda wakati nikivuta simu moja tu kwa shughuli yangu hapa saizi muamala umesoma na 200 na 300 naenda kununua jinsi hapo raba kali
Hayo ni ya kupita, lakini sawa sawa, fanya kazi kwa bidii, kila kitu kinawezekana na kila kitu utakipata katika ulimwengu.
au sio?
Lakini pia nikija kwa mama, sijui nizungumzeje. Mimi nasimama kama mama. Mara nyingi ukiwa na huyo kijana ambao unahisi kwamba kuna starehe, labda kuna kitu chochote kinafanyika hapo, tambua kwamba yule ni mtoto. Kiufahamu mko vitu viwili tofauti, na mwisho wa siku kila afanyie gizani lazima itakuwa mwangani.
Okay. Yeah.
Sawa sawa, unakwenda kuchafua CV katika maisha yako. Kitu kimoja tu cha furaha, dakika moja tu kikakutoa raha katika maisha yako yote. Wewe kama mama, simama, piga kazi yako, fanya kazi kwa bidii.
Sawa.
Mimi naamini kabisa utafika mahali kwa heshima.
Umeishi miaka 20 as a single mother. Kuna wakati unatamani kurudia maisha sasa hivi uje kuyaishi maisha ya kuitana mke na mume katika ukurasa mwingine?
Mungu ndo anajua hicho kitu.
Prediction zako zikoje? Maamuzi yako wewe? Kwa sababu wewe Mungu atakuongoza then wewe utaamua.
Ninapozungumzia miaka 20 nimeondokewa na mume wangu, sidhani kama miaka 20 ilikaa bila mahusiano.
Okay.
Yaani nilifunga ndoa, baadaye ndoa ikaja ikavunjika, ndio nikabaki mimi mwenyewe. Lakini mwisho wa siku ni kwamba bado mimi ni mwanamke na bado naendelea na maisha yangu. Mungu akijalia, inshallah atakalopanga yeye kama mwanadamu ni jepesi kabisa.
Unatamani siku moja kuja kuwa na mahusiano na kijana?
Sifikiri hicho kitu.
Kuna wamama ambao wanapenda vibenteni na wale wa baba ambao tunaita mashuga dadi wanapenda visista du. Unahisi kati yao wawili yupi ambaye anafaidi zaidi? Sugar mami anayechukua vibenteni au sugar daddy anayechukua visichana? Zote ni hasara.
Vyote vinafanana, vyote hasara.
Okay.
Hakuna jema. Komenti yako ni kitu cha msingi sana ambacho unachoweza ukashare na sisi katika Mcheza Kwao. Unaona namba zetu zinapita chini ya television yako, lakini tupo kwa Instagram, tupo kwa Facebook, tupo kwa Twitter as Mcheza Kwao Show. Njoo lete swali lako, ungependa liende kwa Grace Mapunda, ungependa lije kwa Ngwedo Fabian, alafu mwisho wa siku tuna equalize na kila kitu kinaenda sawa. Hii hapa Mcheza Kwao iko so fresh, iko so clean. Karibu sana kama ndio utakuwa una join na sisi, hujachelewa sana. Design kama tupo katikati vile, alafu harakati zote zinaendelea. Mama wa watoto wawili, wote mabinti wa kike, mabinti wako katika kufuata sanaa yako ikoje?
Kwanza niseme nimwombe Mungu asante kwa sababu ili uweze kufanikiwa Mungu huwa ashuki akasema Grace Daka huwa anamtumia mwanadamu ili uweze kupokea.
Yeah.
Kwa hiyo mtoto wangu na watoto wangu tuseme wote wawili waliona kipawa changu. Hasa huyu mkubwa aliona mimi nina kitu ndani yake. Yeye ndo alitumia njia zake anazozijua mpaka mimi kufika hapa leo hii.
Nini kikitokea location kinaweza kukufanya usiperform vizuri katika scene unaocheza?
Matusi
Matusi kutoka kwa nani?
yashawahi kunitokeaga kutoka kwa director.
Ilikuwaje? Hebu share na sisi leo. Bwana director bwana,
Siongei kwa mabaya.
Yes, kwa mazuri.
Alikwazwa kwa njia zake, akachanganya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Yeah.
Hasira akaileta kwenye kazi. Kwa hiyo kwenye kucheza unajua kuna kukosea. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa msanii muda ule anatumia sana akili. Unajua msanii inabidi asome, alafu yale maneno ayaweke kichwani, alafu ayatoe, alafu akishatoa mtazamaji aone hiki kitu ni kweli, kwamba anatumia sana akili.
Okay.
Ukija ukichanganya na kumkaripia labda au ukamwambia lugha ambayo si sahihi, unamtoa kabisa kwenye leli.
Unamtoa mchezoni.
Ishawahi kunitokea hicho kitu, sikuweza kabisa kufanya kazi.
Booster yako ya kucheza vizuri ni nini?
Kwanza kuto kuichoka kazi yangu, kufanya kazi kwa bidii, na pia kuto kuizoea kazi yangu.
Ukiwa location unahitaji nini na nini ili kazi ziende poa?
Mara nyingi kwanza huwa natamani kufanya kazi na crew ambayo imekamilika, nipate script, director mzuri, huwaga na enjoy sana.
Okay. Sini gani ngumu uliwahi kuicheza katika sini zako nyingi, especially za tamthilia pamoja na filamu?
Hakunaga sini nyepesi. Hata mtu angeniambia kwamba nipige hatua tatu tu hapa kwenda huko Grace, geuka nyuma kwenye kamera nenda. Kila sini ni ngumu. Lakini wewe kama msanii unawakilisha vipi kuona mtu unachokifanya ikawa reality, kama kile kitu ni kweli unachokifanya? Ni bidii yako.
Okay. Uhalisia mgumu uliwahi kuvaa?
Uhalisia Benteni ni mgumu sana.
Mgumu eh?
Yeah.
Nani alikuchagulia?
Wahusika.
Nani?
Hakunaga hiyo kazi. Kwa hiyo
Director gani huyo ambaye akakosa sini zote akasema bana Grace Mapunda, hii hapa ya Ubenteno ndio nakufaa uicheze?
kwanza iko hivi, mi labda ni producer naandaa movie.
Wewe unaandaa?
Simu yangu, nakupa mfano.
Yes.
Movie yangu ni hapa, natafuta character ambao watakao. Mtu fulani nataka nimpange hapa, huyu atacheza hivi. Sijawahi kuona mtu anatengeneza story akasema mimi naomba unipange hapo. Sijawahi kusikia. Sijawahi. Naitwa kwenye kazi, Grace, na kazi yangu hii hapa. Nataka tuingie mkataba.
Okay.
Kazi yangu utacheza kama fulani. Nataka tuikae chini tujue kazi yangu utaicheza kwa shilingi ngapi.
Okay.
Yeah, kwa mimi niliitwa nikasema story hii hapa, lakini hii story wewe utacheza kama Mama Devi. Lakini Mama Devi huyu ndani yake ana moja, ana mbili, ana tatu, ana nne, ana tano.
Ana tatu.
Na tulikaa mazoezini takriban kama sio miezi miwili au mitatu kwenye huba, tukifanya mazoezi tu hoteli, mazoezi tu, mazoezi tu. Tunataka avae ile character, tunamtaka Mama Devi wa aina hii, ndio tunayemtaka sisi.
Mama David. Na mwisho wa siku ukawa huyu ambaye tunakuona.
Yes.
Safi, mimi nimeipenda hiyo. Kuna mwanadada katika Bongo Flava anaitwa Vanessa Mdee, unamfahamu?
Yeah.
Vanessa Mdee. Hivi karibuni alikuwa story kubwa sana, na story kubwa yake ambayo imekuja kutoka na yeye uamuzi wake wa kusema kwamba anaacha mziki, anataka kuachana na hii game ya entertainment kiujumla, ambayo is like mziki ameutaja kama ni kazi moja ya kishetani sana. Ni kazi ambayo inaweza ikakufanya ukafanya vitu vingi sana hasi. Tukizungumzia entertainment, tukizungumzia mziki, hauko mbali sana na sanaa. Unadhani alichokizungumza yeye kwenye mziki kwa kazi ya ushetani ambayo mara nyingi especially kwa dada inaweza ukafanya ukatumika sana kwa wanaume ukanini nini, kina apply kwenye uigizaji?
Tukimzungumzia Vanessa, nadhani kila mtu alipokea kwa njia zake. Tunajua ni mwanamuziki mzuri, dada anayejituma, anajitambua kama yeye ni nani. Ni binti ambayo tulikuwa tunamhesabu kwamba atafika mahali kuwakilisha nchi yetu.
Yeah.
Amezungumza kile ambacho yeye Unajua kuna mimi hapa alafu kuna wewe. Yeye amezungumza yeye kile ambacho labda alikutana nacho, alipambana nacho, kikamuumiza, kikamsababisha kwamba ajione hayuko katika ulimwengu huu ambao anategemea. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu wala kumzungumzia tofauti. Inawezekana mimi nikawa natafunwa na kitu, usijue natafunwa na nini.
Tukilete sasa kile katika Bongo Movie au katika film kiujumla, nacho kipo kinaishi kila alichokizungumza yeye.
Ndio maana nimekwambia kila mtu anapitia katika matukio yake anayepambana nayo. Inawezekana Grace nikasema hapana, kwangu mimi sikioni, lakini kuna mwingine anaishi kwa mtindo huo, kuna kitu kinamtafuna, anaishi labda hawezi kulala mpaka anywe hizo pombe ili aweze kutoa stress katika kichwa chake.
Okay.
Amekumbana na nini sijui. Kila mtu ana maisha yake. Kwa hiyo mimi ni mimi na Vanessa ni Vanessa.
Umezipitia wewe hizo stress za aina hiyo, changamoto za aina hiyo katika uigizaji wako?
Nini? Uongo dhambi. Sijawahi kukutana na hivyo vitu kwa kweli.
Mwigizaji gani ambaye hayupo katika tasnia ya uigizaji sasa hivi ambayo binafsi una miss?
Ambao kwamba hata wameondoka.
Aidha kafariki, aidha kaamua kuachana na masuala ya uigizaji, kasema afanye business zake zingine.
Marehemu Kanumba.
Why Kanumba?
Kanumba kwangu ndo mwigizaji ambaye nilikuwa nampenda sana. Na ni mwigizaji ambaye amenitangulia pakubwa mno. Lakini nilivyoanza tu uigizaji, siku ambaye nimekutana naye alinitafuta kwa ajili ya kazi yake. Kwanza sikutegemea kuniwazia. Lakini pia alisema ni mwigizaji ambaye nakupenda sana Grace, una kitu ndani yake. Ni mtu ambaye alikuwa ananitamkia. Ni mtu ambaye nikifanya kazi anapenda kuifuatilia. Utasikia jana nilikuwa naangalia kazi yako moja, lakini mbona kuna kitu kifanya sikukiona. Yaani mtu ambaye ananikosoa.
Okay.
Natamani mtu ambaye nikifanya kitu hakunikosoa. Na vimisi hivyo vitu.
Kuna watu wengi sana waliamini watakuja kuvivaa viatu vya Kanumba. Wapo walitajwa watu kama kina Gabo, waliamini watakuja watavivaa viatu vya Kanumba, na wengine wakaja pakati wakaingia, lakini hali imeonekana sivyo. Unadhani kwa nini imekuwa ngumu kwa sasa hivi kwa hao wengine waliokuja nyuma kuweza kuipush Bongo Movie kama vile ambavyo jamaa alivyokuwa anafanya?
Kwanza ni makosa sana kusema kwamba mentor akivaa kiatu chake, na hasa wale walikuwa wanaigiza mpaka vile ambavyo anavyo.
Yeah.
Unajua Mungu sio mpumbavu, eh? Ni mtu ambaye anakaa na kusema kwamba hiki ni cha Grace na hiki ni cha yule.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo Grace akiondoka watakuja labda wanaofanana, lakini hawezi kupatikana Grace hapo. Aliondoka ni na cha kwake Grace. Kwa hiyo kumpata mtu ambaye atakuwa huyo huyo Grace na kila, hapana, hata kama utaiga. Kwa hiyo kikubwa tu kama wangesema kwamba tupambane kuipeperusha bendera tufike mahali, mimi nafikiri tungefika. Lakini kama unahisi lazima niwe kama fulani kwa sababu kaondoka, lakini mimi niwe kama fulani, hapo tunafeli.
Mtaa unaamini Madebe Lidai ni msanii mzuri kutokana na kazi zake anazofanya, lakini wasanii wenzake wengi sana wa filamu especially wa kiume wamekuwa wakipinga wengi sana kumuona kwamba wa kawaida anafanya movie za bei rahisi, uwezo wake wa kawaida. Unaamini kwa nini wenzake wengi wamekuwa wakimpinga wakati mtaa unaamini ni anafanya kitu kizuri na ni msanii mzuri?
Wanampinga kivipi? Labda sijaelewa hapo, kwamba hawezi kufanya kazi vizuri.
Mwingine anakuambia kwamba movie zake za bei, bajeti yake ni ndogo sana, anafanya movie za budget ndogo.
Unajua hapo haiangaliwi budget, tunaangalia kwamba anafanya vizuri.
Okay.
Unajua budget na kutenda kazi nzuri ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo tunachanganya nini? Ya kwamba anafanya bei nafuu lakini anaweza, au hawezi ila anafanya kazi ya bei nafuu. Nini ni nini?
Wewe kwa kipenga wewe, anaweza hawezi?
Mimi namuona anajimudu.
Anaweza hawezi?
Anajimudu.
Kujimudu tunaiweka katika tabaka gani?
Anajimudu, anajiweza.
Kujimudu hata mimi najimudu. Nalala, naamka, nakula.
Anaweza bwana.
Una uhusika gani mwingine ambao unaweza kucheza vizuri sana tofauti na uhusika wa kulia na wa kuchukua vibenteni?
Watakavyonipa script ndio nitajua kama naitendea haki au hapana.
Mimi nakuuliza, nataka nijue hapo, kwa mfano vile the way unavyojijua kutoka ndani yako.
Mimi ni mwigizaji.
Yeah.
Kwa hiyo karata nitakayoletewa ndio nitakaicheza.
Ndio utakayocheza.
Yeah. Cha msingi tu nisivunje sheria za nchi.
Sawa. Okay. Ukiniangalia mimi kwa mfano hapa, sini gani unaweza ukanichezea kwa haraka haraka?
Wewe Ben 10.
Twende. Twende mama, nile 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 kibenteni. Nile kibenteni wako.
Ulikuwa wapi?
Nipo home.
Ulikuwa wapi saizi?
Nilikuwa home.
Mbona ulikuwa upokee simu zangu?
Nilikuwa na bi mkubwa, si unajua. Tulikuwa tunapanga mikakati ya kumrudisha Dogo shule, si unajua shule ndo zinafunguliwa sasa hivi.
Kwa hiyo baby, unataka kuniambia kwamba ukiwa na mama yako unashindwa kupokea simu zangu?
Sasa nadhani ningepokea tungeongea kwa uhuru.
Baby, mbona siku hizi una tofauti why?
Me, I'm still the same, labda wewe mwenyewe unaona niko tofauti.
Afu zamani mbona nikiongea ulikuwa unikunjia uso? Kwa nini?
Zamani ni zamani, sasa hivi ni sasa hivi. Umenihitaji, nimekuja tuongee. Unahitaji tuongee masuala ya zamani, unahitaji
Baby, kwa nini uko serious hivi? Kwa nini?
majira yanabadilika.
Ah, baby usinifanyie hivyo.
Yeah. Kwa ndo ulichoniitia.
Umekiona kidogo?
Yaani ujue kama nimekuchoka au sijakuchoka.
Baby, nimefanya nini? Niambie, kwani kuna nini? Nimefanya nini?
Ujue ulichokifanya.
Nimefanya nini?
Ujue ulichokifanya.
Nini?
Na wiki ngapi leo sijavaa jinsi mpya? Oi, thanks for your time. Hii hapa ni mcheza kwao yangu na Grace Mapunda. Leo tumemaliza. Zena!
Oh,
Usihangaike, usihangaike,
usihangaike, usiadaike, kumbuka utotoni tulicheza kidalipo.